Unaona? Kwa hivyo wa fi anfusihim tulikuwa hatujui, lakini leo tunajua mwanamume akijiona kwamba yeye mwanamume tu hahusiani na mwanamke. Unaona? Na hizo chromosomes za kike zina play greatest role, wanasema na sayansi hivi sasa, katika kufanya wewe ni mwanamume thabiti. Ajabu sana. Ajabu sana. Unaona? Hata yatabayyana lahum, mpaka iwabainishie annahu alhaq, kwamba hiyo ni haki. Alafu aya inamalizia kwa kuuliza awalam yakfi birabbika ala anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwa Mwenyezi Mungu ni muweza kila kitu, bila shaka anatosha. Halafu akasoma aya katika Surat al-Baqara ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sana alipokuwa akimaliza kusali sala za usiku. Ibn Abbas katika hadithi alikuwa mara nyingine alikuwa akimtembelea Bwana Mtume alipokuwa mtoto mdogo, na akilala katika nyumba ya Bwana Mtume anatusimulia. Huyu ndio first journalism, bwana journalism nzuri sana, azungumza katika hadithi. Asema alilala katika chumba cha Mtume, ilipofika alfajiri akamkuta Bwana Mtume kashuka katika kitanda chake, katandika msala wake, akawa anasali. Yeye alikuwa anamtazama mtoto mdogo, anamtazama Bwana Mtume. Kwa anatusimulia alipomaliza kusali sala yake tahajjud, sio tarawih, ana tahajjud. Kwa hivyo Ibn Abbas kamtazama Mtume akakaa kitako, akawa anasoma aya hii, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar, akawa anaisoma aya hii anaikariri, na huku machozi yanamtoka Bwana Mtume. Kwa hivyo ina maana Bwana Mtume alikuwa anazingatia hiyo burhanu nidhamu, namna gani Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, namna gani kaumba ardhi na mbingu, namna gani kaeleza hiyo mchana na usiku unavyopishana na kila kitu. Na ukisoma Nahjul Balagha, Amirul Mu'minin alayhi salam anaeleza namna gani Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi, jalla jalalu, subhanallah. Anaeleza vipi hizo mbingu zimeumbwa. Kwa mara ya mwanzo Imam Ali anasema mbingu zimeumbwa kwa maji, kuonesha kwamba kila kitu kimeumbwa kwa maji. Anazungumza maji yalivyo evaporate na kila kitu, ukienda utaona katika Nahjul Balagha. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni burhanu nidhamu kama Sheikh alivyoisema. Halafu akazungumzia habari ya mvua, namna gani mvua yanatoka matone makubwa kama jabali. Na ni kweli wanasayansi wanatuambia hivyo kwamba yanakuja matone kama jabali yanaanguka.